Siku ya Jumapili amesema kwamba hataweza kukabidhi mikoba kwa viongozi ambao anadhani kwamba hawana maono na ajenda kwa Wakenya. Kauli kama hiyo kutoka kwa kiongozi wa taifa ina maana gani?
Ni jambo ambalo halifai kwa sababu sio yeye alijipa mamlaka.
Ndio,
Mamlaka haya alipewa na Wakenya, na Wakenya pia wanaweza kumpa mtu yeyote mamlaka hayo.
ndio.
Kwa hivyo hawezi kuamua kutopitisha ule upanga eti kwa sababu hanipendi mimi.
Ule upanga eh?
Kwa mfano mimi nimepigiwa kura, anipende asinipende, nikipigiwa kura, jameni, nipe upanga na mimi pia nishikie usukani.
Ndio.
Kama yeye mwenzake alimpa huo upanga, ulifikiria alimpenda yeye? Hakumpenda, lakini
Lakini pia alikuwa amesema kauli kama hiyo hiyo.
lakini kumbuka ya kwamba ilipofika mahali ambapo Wakenya wameamua, hata kama umpendi mwenzako unamwambia, bwana, mimi wakati wangu umeisha, wacha ning'atuke, lakini napong'atuka upanga ndio huu, linda Wakenya.
Wakenya wameamua. Mambo ndo hayo.
Mambo ndio hayo. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kidogo, la kushangaza, lakini pia leo sio kwamba linashangaza sana. Ukimwangalia rais, yeye mara nyingi akizungumza katika hali hiyo ndio unajua kilicho katika roho yake.
Ndio.
Katika roho yake anadhani ya kwamba yeye ndiye ataamua nani atakayechukua mahali pake, ama yeye ndiye ataendelea mpaka sijui lini.
Ndio.
Kumbuka Rais Moi pia alituambia kwamba yeye atatuchagulia, lakini mara nyingi Wakenya wakiamua hawana haja ya hawawezi kufikiria jinsi unavyofikiria.
Ndio.
Wanaweza kupatia mtu ambaye hukumtarajia. Kwa hivyo yeye rais awe atulize, ajue kwamba akimaliza hatamu yake
Na iwapo ataondolewa basi.
basi apeane bana. Ni heshima hiyo, na ni heshima kuu sana kwake, familia yake na kwa Wakenya, kwa sababu hatutaki kuonekana kana kwamba sisi hatutaki kutii sheria wala hatutaki kufuata katiba.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na hili linatuleta sasa katika masuala mengine ambayo tunayazungumzia kwa sasa. Tuna upinzani. Hivi sasa kuna joto linapanda katika upande wa upinzani kushinikiza serikali kufanya mawili matatu katika kuwasaidia Wakenya, na tumeona serikali pia inajibu. Kufikia sasa tunajua kwamba anayeongoza upinzani ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na hivi sasa anaendeleza ajenda ya kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anakuwa rais wa muhula mmoja. Inawezekana vipi?
Si jambo jipya.
Ndio.
Kumbuka ya kwamba wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, mpinzani wake mkuu alikuwa naibu wake.
Ndio.
So kwa hivyo katika nchi hii hujui upinzani unavaa sura gani.
Mambo yanajirudia eh?
Yeah, kwa sababu sasa unaona anayempinga sana Rais Ruto ni aliye naibu wake kisheria, aliye naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua.
Ndio.
Kwa hivyo utapata ya kwamba hawa watu wawili hawa wanaelewana, wanajuana, wamefanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo kuna vile huyu akituambia kitu tunaamini, huyu akituambia kitu tunaamini, kwa sababu wanaelewana, wanafahamiana hawa. Kwa sasa upinzani ndio huo, na labda ni nchi ya Kenya ndio ya ajabu katika dunia nzima, kwa sababu upinzani unatoka kwenye serikali yenyewe, hautoki nje.
Katika siasa eh?
Kumbuka kwamba Rais Ruto alikuwa katika serikali naye alikuwa anaipinga sawa sawa, hata mpaka wale wanasema ile serikali ya Uhuru, hasemi alikuwemo.
Ndio.
Sasa hivi Rigathi anasema hii serikali ya Ruto, hasemi kwamba naye pia alikuwepo. Kwa hivyo ni hali yetu. La muhimu ni kusema ya kwamba Kenya ni moja na tutaijenga kwa pamoja na tutaibomoa kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa tumeamua tuijenge. Licha ya kwamba tutakuwa na tofauti za maoni, tofauti za kisiasa, kwa ujumla Wakenya wengi wanapenda amani, wangependa nchi iweze kutulia, wangependa nchi iweze kwenda mbele, kupiga hatua. Wanaoangusha nchi hii sio Wakenya, ni viongozi ambao wanapewa mamlaka ya kushikilia rasilimali, kushikilia taxes zetu, kodi zetu na mambo mengine kama na kutupangia.
Ndio.
Sasa hivi tuna bajeti imesomwa, tunaona bajeti ni kubwa 4.2 trillion, tunaona ina deficit ndani, deficit kubwa, lakini katika hiyo 4.2 trillion deficit ambayo iko hapo iko equal to ile pesa ambayo imewekwa ya development.
Kubwa zaidi Afrika Mashariki.
Kwa hivyo tutakuwa tu hapo, hamna kitu tunafanya cha maendeleo, tutakuwa tunalipa mishahara tu, na hata na tukitaka kufanya maendeleo kidogo ni lazima tuombe nje, tuombe ndani ya nchi ama tuombe nje. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ukiangalia, afadhali nipunguze gharama zangu, Niweze kuwa na bajeti ndogo hata kama ni ya trilioni 3, lakini wingi ama nusu ama zaidi ya nusu ya hizo hela zinaelekea mahali ambapo zinapeana huduma ambazo zinaelekea kuleta uzalishaji.
Ndio, shukran sana kwa hilo. Kuna